Kijana leo anahitaji ya uchamungu bila shaka, ili aweze kuizuia nafsi yake mbele ya fitna mbalimbali anazoziona katika jamii au mtaani au sokoni au popote pale. Sijui vipi ataweza kijana leo kuilea nafsi yake mpaka afike katika hatua ambayo itamzuia yeye kuingia katika kuzifata fitna kama hizi.
Kwanza, jambo la kwanza ambalo linapelekea mtu kuwa ni mcha Mungu na kuingia katika daira ya uchamungu ni mtu kujifahamu. Kujijua ni sehemu muhimu sana, na mtu akishajijua ajijue kwamba yeye ni nani, ametoka wapi, yuko wapi, anakwenda wapi.
Ndio. Anakwenda wapi? Naam.
Haya masala manne ni muhimu katika maisha ya kijana. Yeye ni nani? Yeye ni mtumwa.
Ndio.
Mwanadamu ni mtumwa. Ni mtumwa wa nani?
Kwa Allah bila shaka.
Wa Allah subhana jalla jalalu.
Naam, naam.
Kwa kama atajitoa katika utumwa wa Allah, atakuwa mtumwa wa kitu kingine. Kwa ni lazima ajikubalishe kwamba yeye ni mtumwa wa Allah ili abaki katika himaya ya Allah.
Ndio, ndio.
Ajue katoka wapi, kwamba katoka katika udhaifu, katoka katika maji machafu, katoka pasipojulikana.
Ndio, ndio, ndio.
Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura.
Haina min. Naam, naam.
Ajue kwa maana hiyo yuko aliyemleta, na aliyomleta bila shaka kamleta kwa lengo, hakuna mchezo.
Kabisa.
Hayahsabu al-insan an yutraka suda, anafikiri mwanadamu ataachwa bure bure, haiwezekani.
Ajra kasuda. Ndio, ndio, ndio. Ovyo ovyo hivi. Naam, ndio, ndio.
Na kwa ajili hii ni muhimu ajue kwamba sasa yuko wapi, ajue yupo kwenye darul ibtila, kwenye nyumba ya mitihani.
Ndio, ndio, ndio.
Na ili tuonyeshe hii tasawur ya vipi na kuwa nyumba ya mitihani.
Labda hii tasawuri yako Ustadh Khamis Alghammawi tuache katika sehemu ya pili ya kipindi cha leo, labda utatuwia radhi.
Jazakallah khair.
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, hadi hapa kwa leo insha Allah taala tumefika katika nusu ya kipindi cha leo, na kama ulivyoona Ustadh Khamis Alghammawi ana mengi mazuri ya kusema, lakini atayazungumza hayo baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapa insha Allah taala.
E Mola wape vijana nguvu.